ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bukoba tunazo kata 29, lakini halmashauri ya manispaa ya Bukoba ziko kata 14. Kata hizi zote zinamiliki shule za msingi na shule za sekondari pia. Katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba kata zote zina shule za sekondari, kata zote 14, lakini halmashauri ya wilaya ya Bukoba kata 29 mpaka sasa kata 28 zinazo shule za sekondari. Ilikuwepo kata moja ya Katero ambaye haikuwa na shule ya sekondari, lakini wanafunzi wake wote walikuwa wanasoma shule ya sekondari ya Bujunangoma kata ya Kemondo, ambako kikawaida na kwa historia kata ya Katerero ilizaliwa kutoka kwenye kata ya Kemondo. Kwa hiyo ndio maana wanafunzi wao walikuwa wakienda pale, lakini ili kuweza kuweka uwiano mzuri, kata ya Katero tayari ina shule ambayo inaendelea kujengwa. Mapema mwaka huu, mwanzo huu tutaingiza wanafunzi pale. Kwa hiyo tayari wanafunzi wameshapangiwa kuanza masomo katika shule zetu. Na tukianza kwa kidato cha kwanza kwa halmashauri ya wilaya ya Bukoba yenye hizo kata zote 29, tayari kidato cha kwanza ambao walikuwa wamefanya mtihani waliofaulu walikuwa wavulana 4483, lakini wasichana waliokuwa wamefaulu mitihani yao ni 4749. Kwa hiyo kwa ujumla wao hao ndio waliofanya mtihani, lakini waliofaulu kwa halmashauri ya wilaya ni wavulana 3050 na wasichana ni 3348. Hao wamefaulu kwa maana wanastahili kwenda kidato cha kwanza. Lakini kwa hao wote sasa waliopangiwa kidato cha kwanza katika shule mbalimbali, wavulana wako 3028 na wasichana wako 3311. Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa wote waliopangiwa kwa halmashauri ya wilaya ni wanafunzi 6339. Hawa wote ni wote wanaotakiwa kuanza kidato cha kwanza leo. Sasa kwa utaratibu tulionao wa kawaida katika shule zetu, uko utaratibu wa kuchukua fomu kabla ya kuanza kusoma leo. Hili zoezi lilianza wiki kadhaa zilizopita, lakini mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025, yani mpaka siku ya Ijumaa iliyopita, katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba kati ya wote 6339 ni wavulana 2340 walikuwa wamechukua fomu, hawa wavulana 2340, lakini wasichana 2440 walikuwa tayari wameshachukua fomu. Kwa hiyo kwa jumla yake ni wanafunzi 4780 ambaye ni sawa na asilimia 75. 4780 sawa na asilimia 75 walikuwa wameshachukua fomu mpaka siku ya Ijumaa. Huenda kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuwa wamechukua fomu, lakini tumeagiza kwamba kuanzia leo pia waje kuchukua fomu haraka na waanze kusoma. Kwa hiyo kwanza leo jioni tutakuwa tukianza kupata takwimu pia. Lakini pia kwa manispaa ya Bukoba waliokuwa wamechaguliwa, yaani waliopangiwa shule za sekondari wako wavulana 1524 na wasichana wako 1744. Kwa hiyo kwa manispaa ya Bukoba peke yake jumla ya wanafunzi 3268 wamepangiwa kuingia kidato cha kwanza kwa maana ya kuanzia leo. Wavulana 1524 na wasichana 1744. Jumla ni 3268. Hawa kuanzia leo wanatakiwa wameanza kidato cha kwanza. Lakini sasa tulipofuatilia zoezi la uchukuaji wa fomu kwao katika manispaa ya Bukoba mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025, yake mpaka jioni siku ya Ijumaa, walikuwa wamechukua fomu wavulana ni 1028 na wasichana ni 1047. Narudia tena, wavulana 1028 na wasichana ni 1047, ambaye jumla yake ni wanafunzi 2075 waliochukua fomu, ambaye ni sawa na asilimia 63.4.
Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi pia bado hawajachukua fomu. Sasa kwa vijijini wamechukua kwa asilimia 75 na kwa mjini wamechukua kwa asilimia 63. Sasa kwa nini tofauti zinakuwa zinapungua kwa namna hii? Hawa ni wanafunzi wote wakimaliza darasa la 7 wanapangiwa kwenye shule za sekondari. Sasa wako wazazi ambao kwa njia moja au nyingine wanakuwa wamewatafutia shule zingine za binafsi. Tunazo shule nyingi mkoa wa Kagera, hata pia kwenye manispaa yetu ya Bukoba pia, na kwa nchi nzima shule nyingi za binafsi zipo. Kwa hiyo wazazi wana uhuru wa kupeleka wanafunzi wao katika shule za binafsi pia, na ndio maana takwimu hizi zinakuwa zinapungua. Kwa hiyo huenda leo wameshaingia darasani kwa asilimia 100, lakini wengine sio shule za sekondari za serikali na shule za binafsi. Wito wangu, wanafunzi wote waende mashuleni. Katika hii wiki ya kwanza tujitahidi wanafunzi waripoti vizuri, ili hiyo tarehe 17 siku ya Ijumaa tuwe na takwimu nzuri ya wanafunzi kwenda mashuleni. Kama iko changamoto yoyote, mambo yote yanaongeleka. Mtu amekwenda shuleni amekwama, kuna mahitaji yamekwama, ili tuweze kuelezana pia tuweze kuyashughulikia. Nimepata malalamiko asubuhi, kuna shule moja kwenye manispaa hapa, ni shule ya serikali, imekuwa na masharti magumu, mtoto haruhusiwi kununua sweta mtaani, haruhusiwi kuchukua baadhi ya mahitaji mtaani. Nimesema kwa sababu haikuwa imefika kwangu na nimeipata leo kwa mwananchi mmoja, nitaifuatilia kwenye shule husika na mkurugenzi husika. Vile vitu ambavyo sio lazima vichukuliwe shuleni, wazazi waruhusiwe pia kuchukua wanavyotakiwa kuvichukua. Lakini baadhi ya shule pia kwa mwaka jana zimekuwa na vikao vya wazazi. Vikao vya wazazi walikubaliana baadhi ya vitu vizuri tu na muhtasari wakaileta kwetu kwa vitu vya kufanya kwa mwaka huu. Viko vitu walikubaliana, kwa mfano kuna baadhi ya mahitaji waliona kwamba wenyewe kama wazazi wanaweza wakashirikiana kuchangishana, wakatuandikia sisi, wakituruhusu tuwaruhusu wachangishane wenyewe. Tuliyapitia hapa tukawaandikia vibali baadhi ya vitu vya kuchangia pia wao walioamua kama wazazi. Kwa hiyo ziko baadhi ya shule pia kama wazazi walikubaliana pia kwamba aina fulani ya sare basi tuipate shuleni. Sasa kama ni makubaliano ya wazazi walikubaliana, hayavuki pia kanuni pia za serikali. Nazo tutazifuatilia kama vinaenda rasmi ili viweze kuruhusiwa vifanyike pia. Sio mtu mmoja tu aamrishe kitu fulani alafu kionekane kama ni amri pia ya shule husika kuweza kushughulikiwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.